Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ni wakati mwingine tena ambao tunaendelea kulitukuza jina la Mungu kutokea hapa Tweka TV, na leo tutaangalia kidogo habari za kujenga ufalme wa Mungu, za kujengana na sisi kutoka kitabu kile cha nabii Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza, tutasoma aya ya kwanza hata aya ile ya 10. Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benyamin, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nikusii, ungana na mimi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sante kwa ajili ya mpendwa msikilizaji, mfuatiliaji wa maudhui haya ya neno la Mungu yanayowajia kila siku, mfalme wa amani, kutoka katika maeneo mbalimbali, mitandao mbalimbali, kutoka makanisani wanaposoma wenyewe, kutoka katika Biblia takatifu. Na leo hii Mungu, naposoma na kutafakari pamoja nao, basi Mungu ninakuomba ukawape nguvu, na kupitia neno hili Yesu Kristo kawawezeshe walio wagonjwa wakapate uzima, wale wenye shida wakaone jinsi ambavyo wanaweza wakalitumia neno ili kumalizana shida zao, wakikuomba wewe Mungu, wakikutegemea na wakitiwa moyo kupitia neno lako la uzima. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba uvuvio katika neno, e Bwana majeshi, neno ukalitie nguvu, neno ukalifanye kuwa la baraka kwa watoto wako, neno ukalifanye kuwa la thamani kwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba na kuamini, amen. Sikia mtoto wa Mungu, maandiko haya yanatufundisha mambo mbalimbali kama ambavyo utapata nafasi ya kusikia vitu ambavyo vinajitokeza katika hii mistari au hizi aya 10 za sura ya kwanza za kitabu cha nabii Yeremia. Tunaposoma katika aya ile ya kwanza na kuendelea mpaka ile aya ya pili, tunagundua mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifunza katika maisha yetu. Pale tunaona jinsi ambavyo Yeremia anatajwa kwamba ni mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika huo mji wa Anathothi. Huyu Yeremia alikuwa ni mtoto wa mmoja wa makuhani. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tungetegemea kwamba Yeremia angekuja kuwa kuhani na sio nabii. Lakini ajabu kabisa, na ni kweli, Yeremia yeye alikuja akawa nabii badala ya kuwa kuhani. Kwa nini Yeremia alikuja kuwa nabii badala ya kuwa kuhani? Ni kwamba mpango wa Mungu unazidi sana fahamu zetu. Kwa kawaida tumezoea, tunajua kabisa mtoto wa mwalimu haikosi atakuwa mwalimu au katika karama na vipaji vinavyoshabihiana na ualimu. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anaweza kuamua Chochote, hata kile ambacho ni tofauti na matarajio yetu, Mungu anaweza kuamua. Kwa hiyo hapa ujifunze we mtoto wa Mungu kwamba inawezekana ulikuwa na matarajio yako, lakini matarajio yako yamekwenda tofauti na mpango wa Mungu. Hiyo isikufanye ujione kama mtu mwenye mkosi. Tumia vizuri kile ambacho Mungu amekileta kama mbadala wa matarajio yako kwenye maisha. Kitumie vizuri na utaona tu baadaye fanaka, mafanikio. Mungu anakuwezesha, Mungu anakuvusha, Mungu anakufanya kuwa mtu wa viwango kwenye lile eneo ambalo Mungu amekutuma. Na Mungu anapoleta cha kwake, unapoamua kukifuata, kuna maneno ambayo Mungu alimwambia Yeremia. Unajua Yeremia akaambiwa hicho alichoambiwa. Tukisoma ile aya ya 4, Yeremia anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia labda alijua yeye atakuwa kuhani au chochote, lakini Yeremia akasema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Kwa hiyo Mungu kwa nini anasema yuko atakuwa pamoja na Yeremia? Mungu atakuwa pamoja na Yeremia kama Yeremia akifuata mapenzi ya Mungu. Kama ukifuata mapenzi ya baba yako, baba yako awe pamoja na wewe. Na unajua kama unavyofahamu mwenyewe, baba yako anaweza kuondoka duniani. Baba yako anaweza kuumwa. Baba yako anaweza kushushwa cheo. Baba yako anaweza kuondolewa kwenye madaraka. Kwa hiyo ukifuata mapenzi yake, ujue kabisa utakuwa pamoja na baba yako. Kama kuna mtu mwingine yoyote anayeingiza mapenzi yake kwenye maisha yako na ukaacha mapenzi na matakwa ya Mungu, ujue kabisa utafuata mapenzi na matakwa ya huyo, na huyo ana wajibu wa kuhakikisha kwamba wewe haumkwazi kwenye mambo yako. Awe ni mtu wa kukusamehe na kukuvumilia, awe pamoja na wewe mpaka malengo yatakapotimia. Tunajifunza kitu hicho kingine kwamba kumbe Mungu anapoweka kitu chake ndani yetu na tukafuata kitu ambacho ni mpango wa Mungu, Mungu pale anakuwa pamoja na sisi, hata kama tutakuwa hatuwezi kuvumilika katika macho ya wanadamu, lakini kwenye macho ya Mungu, Mungu anakuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo utashangaa mtu wa ajabu ajabu kabisa anapata kibali. Unajiuliza, anapataje kibali mtu huyu? Mbona ni waovyo? Mbona huyu mtu ni korokocho kabisa, lakini anapataje kibali? Kumbe huyu mtu anapata kibali kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Kile anachokifanya ndio Mungu alitaka awe anakifanya, ndio maana anafanikiwa. Kwa hiyo Mungu akikupanga mahali, unaona kabisa baba yako anataka uwe mwanasayansi. Kila ukifanya mitihani ya sayansi haufanyi vizuri. Kila ukifanya mitihani ya hiyo kitu ambacho baba yako anataka hauendi vizuri. Lakini unapojaribu kile cha Mungu, hata bila mitihani, hata bila sifa, unaona watu wanakushangilia, watu wanakuhitaji, watu wanakuita maombi mbalimbali kwamba ukafanye kazi na kampuni hii, ukafanye kazi na kampuni hii. Mataasisi yanatuma maombi kwako ili ukafanye nao kazi. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu cha Mungu na Mungu ameweka mkono wake pale, yuko na wewe, yuko na wewe. Kwa hiyo jiepushe wakati mwingine kuacha mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Jiepushe kuacha mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Tumeona watu wengi sana wameacha kuimba kwaya, kumbe Mungu aliwapanga wawe waimbaji kwaya pia, pamoja na kazi wanazozifanya, Mungu akawaacha. Tumeona watu wengine wameacha utumishi, walikuwa wahubiri wazuri, lakini hawakupenda uhubiri kwa sababu kazi ya uhubiri inawabana, hawawezi kutembea kwa uhuru, hawawezi kufanya hivi na vile, kwa hiyo wakaacha. Mtu anaamua kuacha, anasema naacha ili niwe huru, lakini ule uhuru wenyewe akuupata sawa sawa, na badala yake akaishi maisha ya majuto. Na kusihi sana mpendwa mtoto wa Mungu, jitahidi sana lile ambalo ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako lifuate, hata kama baba yako ni kuhani, hata kama baba yako ni kusudi la Mungu ni la muhimu kuliko mipango na akili za wanadamu zinavyotaka. Kitu kingine ambacho tunaweza kukiona tunaposoma kwenye aya ile ya 8, ambapo ndipo Mungu amemwambia Yeremia, nitakuwa pamoja nawe, niko pamoja na wewe. Mungu anamwambia Yeremia, usiogope kwa Anasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe. Manake anaposema hao, manake kuna watu wengine ambao na wao pia wana makusudi yao katika maisha ya nabii Yeremia. Yeremia ni nabii, lakini kuna watu wana mipango katika maisha ya nabii Yeremia. Inawezekana hao watu wengine walimtazamia Yeremia afanye hiki au afanye kile, walimtegemea kwamba angewasaidia kwenye mambo fulani fulani, lakini Mungu amepanga Yeremia apate kuwa nabii. Anasema usiogope. Na hao watu, kwa nini Yeremia angewaogopa? Labda wangezuia riziki ya Yeremia, labda wangezuia kipato chake, wangezuia mambo mengi yanayomhusu Yeremia. Mungu anapomwambia usiogope, manake yeye Mungu atakuwa provider, atahakikisha kwamba anampa Yeremia mahitaji yake yote, ili mradi tu Yeremia afuate mapenzi na matakwa ya Mungu. Na hao watu hata kama watajaribu kushindana na Yeremia kwa sababu hawajafuata walichokitaka, Mungu yeye ndiye atakayepambana na hao watu, sio Yeremia atakayekuwa na gharama ya kupambana nao, ni Mungu mwenyewe ndiye atakayepambana na hao watu. Unaposoma aya ile ya 9 sasa, aya ya 9 anasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Yaani kinywa kitakuwa cha Yeremia, lakini maneno yatakuwa ya Bwana. Kinywa kweli kitakuwa cha Yeremia, lakini maneno yatakuwa ya Bwana. Na mimi ndivyo ninavyotamani Wakristo wote wajue, baada ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, vile ulivyokiri kwamba unamkataa shetani na mambo yake yote, ukampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinywa chako kisitamke maneno mengine ya watu wengine, maneno ya mashetani, maneno ya kinywa chako, ya akili yako, ya kutaka we mwenyewe, lakini maneno yako yapimwe. Ndio maana mtunga Zaburi ya 119 aya ile ya 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, ili nisije nikakutenda dhambi. Maana yake kilichoko moyoni, ndio mara nyingine Biblia inatuambia kwamba kimtokacho mtu ni kile kiujazacho moyo wake. Kwa hiyo Yeremia akawekewa maneno ya Bwana kwamba atakuwa anasema, lakini hatakuwa anasema sema tu. Hayo maneno atakayokuwa anasema Yeremia yatakuwa kwanza yana mamlaka, yatakuwa pia yana nguvu, kwa hiyo yanaweza kufanikisha mambo. Yale maneno yakitamkwa yanakwenda kutendewa kazi. Lazima Mungu atayafuatilia maneno yanayosemwa na Yeremia. We Bwana we, kwa vyovyote vile Mungu anataka watu wa kwake waliokubali kulitii na kulifuata kusudi la Bwana katika maisha yao waingie deep na kuhakikisha kwamba hata wanachokisema, wanachokitamka, wanakitamka kwa makusudi na mapenzi ya Bwana, kiwe kimethibitishwa na Kristo mwenyewe. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo neno nitakalolisema litatoka moyoni, kwa vyote vile itakuwa inatamkwa kwenye kinywa, mdomoni, lakini lile neno asili yake itakuwa moyoni. Na kwa sababu hiyo huko moyoni nikichota neno, nitakuwa nimechota neno la Bwana, litakuja na kuwafaa watu. Neno lenye nguvu, sifa kama nilivyozitaja, lenye nguvu, lenye uweza, lina mamlaka. Nikisema mlima huu ng'oka hapa ukapandwe baharini, maanake neno ambalo Mungu ameliweka ndani yangu ni neno la imani, neno la ushindi, sio neno linalokatisha tamaa, lakini neno linalotia moyo. Ndani ya Yeremia liliwekwa neno la namna hiyo. Na katika aya ya 10 ndipo anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo hayo maneno yatakuwa yanang'oa wakati mwingine. Hayo maneno ambayo Yeremia amewekewa kinywani mwake na Bwana, kuna wakati yatakuwa yanabomoa, kuna wakati yatakuwa yanaharibu. Maanake kila tunapokwenda hatuwezi kupakuta mahali popote pale pakiwa patupu. Lazima kuna ufalme ulijengwa, lazima kuna mazao yalipandwa, kuna mbegu zilipandwa. Sisi wote tunafahamu habari za mpanzi aliyetoka kwenda kupanda mbegu njema, lakini kuna wanaopanda magugu Lazima kuna vilivyopandwa, na kama kuna kilichopandwa, anasema yeye Yeremia amewekwa kung'oa. Kama kuna kilichopandwa, kama kuna kilichojengwa, amewekwa kubomoa, na kama kuna kilichotengenezwa amewekwa kukiharibu, alafu baadaye ajenge na kupanda. Manake yeye pia ndani yake atakuwa na uwezo ule ule katika namna ya nuru, namna ambayo Bwana inampendeza, kwa sababu Bwana ameweka neno lake ndani ya kinywa. Nini Biblia inataka kutuambia? Biblia inataka kutuambia kwamba kumbe maneno yetu yanajenga, yanapanda, wakati mwingine yanatengeneza, lakini pia maneno yetu yanaweza kubomoa, yanaweza kung'oa, yanaweza kuharibu. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tunaposema tuseme kwa ajili ya Bwana, tuseme kile ambacho Bwana amekiweka ndani yetu. Tunaposema tuseme kile ambacho kinatokana na Zaburi ile ya 119 aya ya 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, ili nisije nikakutenda dhambi. Kuna maneno tukiyasema, umesema tu, lakini hilo neno lenyewe ni dhambi. Kwa hiyo tujitahidi, neno la Bwana halitatutendesha dhambi, litatuweka mahali salama. Tutakuwa vizuri, tutafurahi, tutamea, tutakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji mazuri, maji kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda yake kwa wakati. Mungu akusaidie wewe ambaye umefuatilia kwa makini, kwa utulivu kabisa ujumbe huu wa neno la Mungu niliyokuletea katika saa hizi. Mungu akusaidie sana katika njia yako. Neno la Mungu likusaidie, likuvushe, likutoe mahali, kukupeleka mahali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uwe salama katika jina la Yesu. Basi baada ya kukwambia neno hilo, tafakari hiyo, najua bila shaka imekufunza, na kama ndivyo basi ninakuomba tuombe pamoja, na pengine nitakuwa na neno dogo la kukuambia mara baada ya maombi tunayokwenda kuomba. Inawezekana kuna mahali ambapo umezungumza au umeishi maisha ambayo sio mpango wa Mungu, mpango ya wanadamu, au umesema maneno ambayo sio mpango wa Mungu, ni mpango wa watu. Basi saa hii ninakuomba basi tuombe Mungu akusaidie kukusamehe. Tunafanya sala hii ya toba, utafuatisha maneno haya nyuma yangu. Basi sema maneno haya nyuma yangu. Sema: E Bwana Yesu, ninaomba toba kwa madhambi, kwa makosa niliyoyafanya, kwa kufuata mashauri ya wanadamu, kwa kufuata walioyataka watu, nikaacha mapenzi yako. Naomba unisamehe Yesu, na kunipokea tena na kunirudishia karama, kipawa, kipaji ulichoweka ndani yangu, ili nikitumie katika jina la Yesu, amen. Basi baada ya kufanya sala hiyo, nikusihi sana usisahau kusubscribe hii YouTube channel inayokuletea neno la Mungu namna hii. Unaweza kushare, ili wakati mwingine kama umebarikiwa unaweza kutuandikia comment ukisema nimebarikiwa. Mungu akutunze maisha yako yote milele, umuone Bwana akikuongoza. Amen. Ubarikiwe sana. Amen.